Yatima ni mtoto mdogo aliyefiwa na baba yake aliye chini ya umri ya balehe. Mara nyingi watoto hawa wanakuwa wakiishi kwa huzuni kutokana na mateso na manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa watu wao wa karibu, familia na hata jamii iliyowazunguka. Kwa asilimia kubwa watoto hao hukosa haki zao za muhimu kama vile elimu, makaazi na hata mapenzi kutoka kwa familia, kama kwamba si sehemu katika familia zao, kutokana na baadhi ya familia kushindwa kuwasimamia watoto hao. Katika kuona umuhimu na changamoto nyingi zinazowakabili watoto yatima, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha kituo maalum cha kulelea watoto yatima pamoja na kutoa fursa kwa watu wenye uwezo kuanzisha vituo kama hivyo ili kuweza kuwapatia malezi bora watoto hao. Wahenga wamesema elimu ni ufunguo wa maisha. Katika kuthibitisha na kuwafanyia kazi msemo huo, taasisi ya TAQWA imeanzisha kongamano maalum la kuchangisha vifaa vya elimu kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamadi Rajab alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, ambapo amewasihi wananchi kuchangia na kutoa misaada yao ya hali na mali ili waweze kuwasaidia watoto yatima katika masuala ya elimu.
Misaada yetu jamani ya hali na mali hii kuwasaidia TAQWA ili wale watoto ambao wanalelewa wasiweze huko yao wanawatoa kulelewa katika vituo, badala yake kile ambacho kinapatikana basi kinamsaidia mtoto mmoja mmoja ndani ya nyumba yao. Lengo lao ni kwamba wale watoto wapate mapenzi ya mule ambavyo wanalelewa, apate mapenzi ya ndugu zake, apate mapenzi ya mama yake na baba yake, wale ambao wanamlea. Sasa pale tunamsahaulisha ule mtoto na anajiona kama maskini ule mama, inawezekana kaona huyu ndo mama yangu alonizaa, lakini kumbe ni mama anomlea. Sasa nakuombeni sana tusiwe wachoyo, kwa sababu kutoa ni moyo, si utajiri. Sasa tujitahidini sana tusaidie hii taasisi yetu ili iweze kwenda mbali zaidi.
Mkurugenzi wa taasisi ya TAQWA Dr. Salha Kasim amesema taasisi yao inajikita katika masuala makuu matatu ikiwemo elimu, afya pamoja na kuwasaidia kupata chakula kwa ajili ya watoto yatima wanaoishi katika familia zao.
Moja kuweza kuwashughulikia watoto ambao wako majumbani wanaishi na wazazi wao na wanaishi na wazazi wao katika hali ambayo ya umaskini, hali ambayo wanahitaji, wale watoto wanahitaji kupata msaada mbalimbali. Sisi katika taasisi yetu tukajikita katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza la kuwashughulikia watoto, la kwanza na la muhimu zaidi ni kupata elimu wale watoto mayatima, ili baadaye waje kuwa responsible adults. Na elimu hii haikuchagua ni elimu ya namna gani, ni elimu dunia na elimu ya sekula, elimu ya sekula na elimu ya dini, zote kwa pahala pamoja, hatukuzibagua. Kwa hiyo watoto ambao wanasimamiwa na TAQWA Orphans Trust Tanzania pia wanasimamiwa katika masuala yao ya kupata elimu. Na ili watoto wale waweze kupata elimu, hawana budi wawe na afya bora. Kwa hiyo ili watoto waweze kupata afya bora, pia wanahitaji kupata chakula. Kwa hiyo TAQWA Orphans Trust Tanzania ikajikita katika kusaidia watoto mayatima wanaoishi majumbani katika sekta kubwa tatu: sekta ya kuwapatia chakula, kuangalia afya zao kila mwaka, lakini pia kuwasaidia katika elimu ili wale watoto waweze kushikwa mkono kwa masuala mazima ya elimu.
Ukti Amina Salum Halfan anafafanua umuhimu wa watoto yatima kulelewa katika familia.
Kwa tunatazama mayatima, halikadhalika tuwatizame mayatima wale mafukara tuwape kipaumbele, kama mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowapa kipaumbele. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kuihamasisha jamii kama hivi ambapo leo umefanyika, kwa sababu hii press conference tunaona waandishi wa habari wengi, kwa maana kwamba taarifa zitapita kwenye jamii na inaonyesha kwamba sasa mayatima wataishi vizuri kuliko watu wengine wote, kwa sababu sasa hivi kila jicho limekuwa linamtizama yatima. Lakini kauli ya tangazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema mayatima tumeambiwa tuwafanyie kheri, lakini tuchanganyike nao ndani ya majumba, tuchanganyike nao watoto mayatima ndani ya familia, tusiwe tuna expectation za kutafuta maeneo maalum ya kuwalelea mayatima.
Ama kwa hakika kutoa ni moyo na sio utajiri, na ukimsitiri binadamu mwenzako hapa duniani, na wewe Mwenyezi Mungu atakusitiri siku ya Kiyama. Hivyo ni vyema kuelekeza michango yetu katika kuwasaidia watoto yatima, kwani njia nzuri ya kuwekeza ni kuwekeza katika njia za heri ili kuweza kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.